Assalamu alaikum. Aya, walioniomba recipe ya podini hii hapa, mashallah, mwaiona podini yangu vile ina looks yummy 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 guys. Podini imetaradadi jamanini, yani ni tamu, ni tamu tena, ni tamu tena. Aya, full recipe hii hapa podini nimedrop. Unachukua sufuria yako, sufuria unaweka katika moto, unaweka 500 ml maziwa. Mimi nimetumia hayo maziwa hayo. Sasa maziwa yote 500 ml pakiti moja, umeona guys eh? Haya, unachukua iliki. Kama wewe si mpenzi wa iliki, unaweza ukatumia vanilla ama ukatumia zote ni sawa. Alafu unaweka na sukari kidogo kama 2 tablespoon. Unaacha maziwa yako anachemka kisasa, yani anachemka sawa sawa, yani anachemka vizuri anaiva. Unachukua sufuria yako, unatia robo sukari, unaipika mpaka inakuwa vile mraba kama hivyo mnavyoniona guys, inayayuka yote. Kando umeacha maziwa yako yapoe, sikia. Haya, sukari ikiwa kama hivyo tayari. Haya, unachukua yale maziwa yako ulioweka kando yapoe, unachukua blender, unatia mayai sita, alafu unamimina yale maziwa yako yale ambayo alikuwa shapoa, ushayapika ukayaacha akapoa. Unachukua vanilla essence unaweka, but kama upendi vanilla essence pia ni sawa, ushatia ili una blend, unahakikisha una blend maziwa yako na blendika vizuri na mayai. Haya, unamimina pale katika sufuria yako ile ambayo ulikuwa umepikia nao sukari. Unahakikisha unamimina ile mchanganyiko wako maziwa na mayai na vanilla essence ulio blend. Unachukua sufuria kubwa, unatia maji, unatumbukiza ile sufuria yako ya maziwa ambayo na sukari unatumbukiza hapo, unatafuta mfuniko, unafunika vizuri, unatafuta kitu kizito unaweka kwa juu, unaacha sasa itokote for 30 minutes. Only 30 minutes nini yako itakuwa tayari, podini yako guys. Kama hapo umeona mimi nimechukua hiyo sufuria yangu ya chungu nikaeka juu, kwa maana huwa ni nzito, ndio ili maji yasipate kuingia ndani. Haya, after 30 minutes podini yako iko tayari. Umeona yangu hata ishajitoa huku kando. Unachukua sahani yako mwenyewe, unamimina katika sahani yako, unaweka katika fridge. Podini imetaradadi hiyo, mashallah mashallah mashallah. Wapenzi wa podini, recipe hii hapa. Yani hii recipe iko so simple, yani kufanya podini. Haya, mwenyewe unaweka kwa friji mwenyewe ipate baridi, raha yake ikiwa na baridi. Haya, una enjoy mwenyewe na familia yako. Kama hapo waona podini yangu iko so smooth, yani sijui niwaeleze vipi, mashallah ilikuwa nzuri. Family ilienjoy, watoto walienjoy, mashallah mashallah mashallah. So simple kufanya podini, weza ukafinika kwa makaa, weza ukafinika.